Basi huku nyuma nimepita kwa mengi na nimezidi kuwa mwaminifu. Na nataka nikwambie, waimbaji wengi ambao mlikuwa mnasema waimbaji wakubwa watapotea, mimi sitapotea.
Amen.
Na nyimbo ninazoimba hazitapotea na thamani yake haitapotea, kwa sababu tunaimba kwa kusudi la kuponya, sio kwa kusudi la kupata umaarufu ama kupata faida. Haleluya, haleluya. Sasa nataka tukaimbe walau nyimbo mbili tatu, tukaimbe nyimbo leo. Ndio maana nimewahi kusimama kwa sababu nataka ikiwezekana hata kwa njia ya nyimbo uhamasike imani yako.
Amen.
Imani yako. Hapa nimekuja kukuambia na wewe inawezekana ukawa na raha kama nilionayo. Na wewe inawezekana ukawa mzima kama nilivyo mzima.
Kabisa.
Na wewe inawezekana ukawa na utukufu wa Mungu kama nilivyo na utukufu wa Mungu.
Kabisa.
Na wewe inawezekana kuwa na hekima kama nilivyo na hekima. Haleluya. Na ndio maana kwa wewe mwingine utakayejaliwa kabisa, utakayetaka, ambao unanionaga pengine kwenye mitandao ama unaniona kwenye CD, unaona mimi ningetamani kuja kuwa kama mtu huyu, mimi nakwambia inawezekana. Mimi hivi nilivyo ni matokeo ya kutaka kuwa kama watu fulani ambao niliona waliishi vizuri. Wa kwanza ni mchungaji wangu alikuwa anaitwa Ramsey Ngwejera, alikuwa Dar es Salaam. The way alivyokuwa anaishi, anahubiri, nilitamani kuja kuishi kama vile. Lakini wakati huo alikuwa akimhubiri sana mtu anaitwa Paulo. Haleluya. Alikuwa anamhubiri sana mtu anaitwa Paulo. Alivyomhubiri sana nikatamani siku moja nije niwe na falsafa na utumishi na maisha kama ya Paulo ama watu wengine kama akina Elia. Nataka nikwambie, kama si sasa, wakati mchache ujao utamwona Paulo kamili akiishi kwenye dunia hii.
Amen.
Utamwona Elia kamili akiishi kwenye dunia hii, kwa sababu penye nia pana njia. Na Biblia imesema ukiniamini omba lolote, omba, omba.
Kabisa. Lolote. Lolote.
Elia alimwambia Elisha akasema, ukiniona hiyo roho uliyoomba maradufu utaipata. Haleluya. Elisha alipata, hakupata? Bwana asifiwe. Okay, sisemi na watu wote, sisemi na watu wote, lakini nasema na mtu ambaye moyo wako ulikuwa unasema siku moja nataka nije niwe jasiri kama Mbarikiwa.
Amen, amen, amen.
Siku moja nataka nisikaliwe na magonjwa kama Biblia inavyosema, kwa sababu Biblia imeahidi wewe kuwa mzima sana. Ila tu unashangaa, mbona natoa sana fungu la 10, mbona naomba sana, mbona magonjwa haya hayatoki? Kuna mahali haukujua ushikeje, ufanyeje, uenendeje.
Kweli.
Kwa sababu wengine hiyo afya tayari tunaiona, wengine huo uzima tayari tunauona, wengine hiyo raha tayari tunaiona.
Kweli, kweli. Hallelujah.
Kwa hiyo kuna mtu ambaye anapita huko, anapita na vitabu na CD. Naomba nikwambie, mimi sio mhubiri ambaye nauza vitabu na CD kwa sababu nina njaa. Haleluya. Mimi sio mhubiri ambaye nauza vitabu na CD kwa sababu nina njaa. Wala siuzi vitabu na CD ili usafirishe injili.
Hapana, hapana, hapana.
Hapana. Mimi naandika vitabu sio kwa sababu ya njaa. Mimi naandika vitabu kwa sababu yale nilionayo kichwani mwangu ni vigumu kuyafikisha kwa watu mtu kwa mtu. Na ndio maana najaribu kuyaandika, kuyaweka kwenye vitabu ili watu wakasome wenyewe. Mimi siimbi kwa sababu nina njaa. Mimi nina nyimbo, nina albamu zaidi ya 50 hapa nilipo. Zaidi ya 50 ukikusanya nyimbo zangu zote. Haleluya.
Amen.
Ngoja niwaambie watu wa Mungu. Mimi ni moja ya mhubiri. Ile kazi yangu ikiisha, niliuza pisi zaidi ya 50,000, milioni zaidi ya 100 na kitu nilikusanya. Pesa zote zile, hata nyumbani kula wali, kula kuku, hatukula. Yaani mtoto nishangaa, kumbe tumekaa mwaka mmoja hajawahi kula kuku wa kuchinja nyumbani, hata wa kuletewa, kwa sababu mimi siamini kwamba kuwa mchungaji lazima watu waniletee kuku. Mimi siamini, huwa naaminiki heri mimi niwapelekee. Sio dhambi kuleta. Sio dhambi kuleta kuku hiyo nyumbani, sio dhambi. Lakini wala huwa siamini amini, ndio maana hata mahubiri hayo huwa si sana. Ila mimi nilazimika kulipia watu ada za shule, kodi za nyumba, Wasio na chakula kuwapa chakula. Katoto kumbe hatujawahi kula kuku mwaka mzima. Mwanamke mmoja, ndio maana nakwambia sio dhambi, akaenda akagundua hilo, akachinja kuku, akatoa utumbo tu, kaleta kwenye hotpot, kaenda kuweka dining table. Baadaye katoto kametoka shuleni, kakafunua ile hotpot, kakaona kuku. Mimi naishi kanisani, kalivyotoka nje, ikawa kila anayeingia anayefika kanisani getini mlangoni kanamkimbilia, kanasema leo tunakula kuku, leo tunakula kuku, leo tunakula kuku. Mimi nikamwambia mamake, mamake hebu mkataze mtoto ananizalilisha. Yaani sisi ni wa kutangaza tunakula kuku. Mamake akaniambia hivi, unajua huyu mtoto hajala kuku mwaka mzima wa kuchinja humu ndani? Nikasema mwaka mzima wapi? Mwaka mzima wapi? Mbona tumekula tu mwezi uliopita wa 10? Kumbe tulikula wa 10 2016, huo ni wa 11 2017. Haleluya. Unajua nikiongea haya waliotupokea hapa wanaweza kathibitisha.
Mtoto mmoja.
Najua wamewahi kupokea wageni wengi, lakini katika mgeni ambaye hawajataabika ale nini aishije, najua haijawahi tokea, haijawahi, haijawahi. Sio kwa wageni tumia, hata mke wangu hanaga bajeti ya kwamba mwanaume atarudi saa ngapi ale nini, hana.
Sina.
Mimi chakula changu ni atende mapenzi ya Baba, nikaimalize kazi yake yeye aliyenipeleka.
Haleluya.
Hata ukiniona huu mwili sio wa kuku na nyama. Ni kweli siku moja moja, kwa sababu hela ninazo mwenyewe. Siku moja moja tu supu supu tu huwa natupiga. Huwa natupiga. Hata leo kama uliniona pale barabarani nimepiga kasupu. Ila sijanunuliwa na mwenyeji wala mshirika. Nimepiga kasupu. Wala sio sana. Kwa nyumbani mke wangu anafuga mibata, anafuga mikuku. Kwa siku tukitaka kupiga kasupu tunapiga kasupu.
Sana.
Mke wangu anafuga misamaki, tukitaka tunapiga kasupu. Haleluya. Alafu baadaye wanawafundisha washirika wangu, nifuateni mimi kama mimi ninavyomfuata Paulo. Hebu ishini kama hivi. Haleluya. Kiukweli mimi nitawakera kidogo hata wahubiri. Mimi ni mwalimu wa matendo.
Kabisa.
Yaani mimi nafundisha ninachokiishi.
Kabisa, kabisa.
Yaani mimi hata unifuatilie, piga simu Mbeya, piga simu, uliza tabia za mchungaji huyu, maisha ya mchungaji huyu. Nataka nikwambie mpendwa, mimi hata sura yangu inaonyesha. Ningekuwa naongea vya uongo uongo, bila shaka ungesema hapana ni uongo, lakini hata nafsi yako inakubali. Lakini hata wenyeji walioko hapa Runzewe wanakubali. Haleluya.
Amen, amen.
Haleluya. Haya sasa ngoja tuimbe, ngoja tuimbe, ngoja tuimbe mwenye dhambi una raha, na baadaye tutaimba moto umewaka. Kesho tutaimba mbele za Bwana. Tukiwa mbele za Bwana tunajitoaga akili.
Amen, amen, amen.
Kesho tutaimba mbele za Bwana, huenda Noa fungua mlango na nyimbo nyingine nyingi. Unajua nimekuja nataka kuingiza kitu kwenye mioyo na maisha na mili ya watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitu ambacho nimesema mara kadhaa, huwa sipendi kumwona mtu anateseka hata kidogo, kwa sababu mimi shida naijua, mimi mateso nayajua, mimi kuwa chini na kujua. Haleluya. Kutamani soda na kujua, kuumwaumwa na kujua, kutamani nyama na kujua. Bwana asifiwe. Na Mungu alinipitisha kule kwa mujibu wa Wakorinto wa pili sura ya kwanza mstari wa 3 na kuendelea. Biblia inasema Mungu alitupitisha kule chini atufariji ili tukafariji wengine. Haleluya. Mimi nakwambia sikutanii, nimekuja kukufanya uweze maisha. Nimekuja kukufanya uishi vizuri. Tena nitakufanya uishi vizuri pasipo kutoa chochote. Haleluya. Kwa sababu mimi sikufika hapa kwa kutoa, nilifika hapa kwa sababu moyo wangu ulinyenyekea kwa Mungu. Twende sasa, mwenye dhambi una raha. Nadhani mnaweza mkampata mwenyeji wa kushoto, tunaweza mkampata mwenyeji ili nyie muwe bize kule. Haya, haya, ianze, ianze, ianze sasa, ianze.
Nyori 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 nyori, raha ya kweli, nyori nyori, uzima wa kweli usio wa vidonge, nyori nyori, raha ya kweli haitegemei sabufa,
Sasa ndo inaanza.
Mwenye dhambi huna raha, nasema mwenye dhambi huna raha, hata unune huna raha, hata ucheke huna raha, hata ukimbie huna raha, hata ujinyonge huna raha, hata uwe na mapesa huna raha, uwe na mchumba huna raha, uwe na gari nyingi huna raha, uwe na ghorofa nyingi huna raha, uwe na walinzi huna raha. Narudia, mwenye dhambi, narudia, mwenye dhambi huna raha, hata uwe mkuu huna raha, uwe mkurugenzi huna raha, hata uwe meneja huna raha, alimadamu na madhambi huna raha. Kicheko hicho ni maigizo tu, uhalisia wa hali ya ndani ni hofu, mashaka na mchakamchaka wa kila aina. Mwenye dhambi una raha, mwenye dhambi una raha, hata ucheke una raha, vaa nguo ya gharama, tembelea gari ya gharama, upande ndege una raha. Hata ununue ndege yako, hata umiliki kiwanda cha ndege, hata umiliki kiwanda cha magari, bado huna raha ndugu. Hakuna kitu cha ulimwengu huu kinachoweza kumpatia mtu raha.
Maisha ya mwenye dhambi ni puresha, kila kunapokucha ni puresha, hata apande cheo ni puresha, awe tajiri ni puresha, awe masikini ni puresha. Maisha ya mwenye dhambi ni puresha. Kweli mwenye dhambi hana raha, kweli mwenye dhambi huna raha. Unajikaza kisabuni lakini huna raha. Hata unavyodumu siku nyingi una roho ya paka, kwani yanayokukuta hey, kila kunapokucha fadhali ya jana, kwa sababu usiku nataka uwe mchana, ukifika mchana unataka uwe usiku. Unakunywa vidonge ulale usingizi, lakini bado unakuwa wa mang'amung'amu. Hata ukilala unashinda unafukuzwa na mapanga kwenye njozi, mara uamke shingo linauma. Eti nilalia shingo, siku zingine unalalia nini? Hayo ndio marupurupu ya maisha ya wajanja. Mjanja kwai. Pia kwai kuteseka, kwai kula udongo.
Mwenye dhambi una raha. Kwa kweli mwenye dhambi una raha. Pole mtu wa Mungu, pole. Unajikaza kisabuni tu, hata hivyo na roho ya paka una raha. Mwenye dhambi, mwenye dhambi, ndio maana mara nyingi unatamani
Mwenye dhambi una raha. Mwenye kama ni simu inaweza ikawa inaita pengine kama na play ya simu. Muiendeleze hapo hapo.
Nyori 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 nyori, raha ya kweli nyori nyori,
Kama waliplay nikakipande, kama sio simu yangu waliplay kakipande. Waliplay tulirusha mtandaoni.
uwe mchana, ukifika mchana. Hayo ndio marupurupu ya maisha ya wajanja.
Twende tuendelee.
Mjanja kwai. Pia kwai kuteseka, kwai kula udongo.
Twende kama Haitafika mwisho.
Ni marehemu tu unayetembea. Nini kinakupa jeuri? Yataingia kiwi.
Rukuruku ya maisha ya wajanja. Mjanja
Haya, twende tuendelee. Kikubwa ushikie tukaje mwisho.
pia kuwahi kuteseka, kuwahi kula udongo.
Kwa kweli pole mtu wa Mungu, pole. Unajikaza kisabuni tu, hata hivyo na roho ya paka. Una raha mwenye dhambi, mwenye dhambi. Ndio maana mara nyingi unatamani kufa ili yatimie maandiko yaliyo katika kitabu cha Ayubu sura ya 11 na mstari wa 20 yasemayo, lakini macho ya waovu yataingia kiwi, nao hawatakuwa na njia ya kukimbilia, na matumaini yao yatakuwa ni kutoa roho. Toka, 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 ondoka haraka, toka. Wewe shetani ameshusha bei ya kifo, ondoka haraka huko kwa wajanja, njoo huku nakosemaga kwa wajinga, ili yatimie maandiko yaliyo katika Isaya 35 mstari wa 8 yasemayo, wajapokuwa ni wajinga hawatapotea katika njia hiyo. Ndugu, shetani sasa ameshusha bei ya kifo. Unakuta mtu leo alikuwa mzima tu, kesho kaondoka hayupo. Leo alikuwa na afya yake, lakini kesho unakuta ni marehemu. Hivi wewe uliye mpagani unajiamini nini? Nini kinakuaminisha kwamba uko salama? Mbona pamoja na kuwa na mali zako, pamoja na pesa zako, mbona wewe ni marehemu tu unayetembea? Nini kinakupa jeuri? Nini kinakupa jeuri? Mwanadamu, nini kinakupa jeuri? Ondoka huko haraka.
Toka, toka kwa wajanja, njoo kwetu tulio wajinga, wajinga tuongezeke. Lakini imeandikwa hatutapotea katika njia hiyo. Wazambia wanasema uwawikuje, yani kubali uwe mjinga, lakini mambo yaende. Ni kweli tuna namna nyingi sana za kizamani za kijinga kijinga, lakini mambo ndo yanakwenda hivyo. Ay. Hey. Nyori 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 nyori, raha ya kweli. Nyori nyori, uzima wa kweli usio wa vidonge. Nyori nyori, raha ya kweli haitegemei sabufa wala kwenda baa wala kwenda klabu, yenyewe ipo masaa yote. Nyori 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 nyori, raha ya kweli.
Haya, inatosha.
Nyori nyori, uzima wa kweli.
Haleluya. Haleluya. Sema mwenyewe tukikunyorifya raha na wewe sio raha kweli. Au ni ile nje kwa Yesu kuna raha na uzima. Kiatu umekanyagia upande.
Njoo, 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 njoo kwa Yesu. Kuna uzima tele. Unaonekana tu kabisa hapo ulipo ni mgonjwa. Kuna uzima tele yo yo yo.
Kuna magonjwa tele yo yo yo.
Kwa Yesu tuna raha. Wakati umetoka kudundwa na mmeo usiku. Waimbaji, mmelazimika kwanza kucheza misepo mingi kwa sababu mnachoimba sio sawa na hali mlizo nazo. Haleluya. Na moja ya kitu kilichowaponza sana, hamutaki maombi.
Kweli.
Waimbaji hamutaki nini? Mnaamini sana kwenye ndomboro ya soro. Hamtaki maombi. Waimbaji sasa hamtaki nini? Haleluya. Haleluya. Sasa mimi nikwambie, kidogo kidogo ndio mwendo. Haleluya. Watu wanahitaji zaidi kusikia unaimba kwa sababu gani. Waponye mioyo yao unapoimba. Waponye miili yao unapoimba. Haleluya. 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 Haya, twende tuambie ulimwengu, moto unawaka na moto utawaka. Hautaishia Runzewe, ndo unaanza. Moto utawaka Tanzania. Haleluya. Wewe nikwambia leo niliita polisi eti nahubiri vibaya, eti
Unaongea magumu sana.
Lakini polisi wenyewe ni watumishi wa Mungu.
Kweli baba.
Kabla kumhukumu mtu walikuwepo jana kwenye mahubiri, wakarekodi yale mahubiri. Walipofika tu kuona, wakasema sasa, kwa sababu akasema nimelalamikiwa. Nikamwambia sisi tunacholalamikiwa ni kimoja kikubwa. Sisi tunasema mtu atoe baada ya kubarikiwa. Sasa wale wanaotaka kutapeli watu kwa sababu wanaingia hasara ndio wanaokuja kuleta mashtaka ya ajabu ajabu huku. Mkuu wa kituo cha polisi akasema, kwa kweli hata sisi tumewasikia mpaka hatuelewi walichokuwa wanalalamikia ni nini. Haleluya. Kwa sababu kumwambia toa mtu ili abarikiwe ni uganga wa kienyeji. We umeshindwa kupata cheo, unamwombea mtu apate cheo awe rais, we hutaki urais.
Kwa kweli.
Unamwombea mtu apate ukurugenzi, we hutaki ukurugenzi. Si uwe wewe mkurugenzi ndo wavute wengine wawe wakurugenzi. Haleluya. Bwana asifiwe. Nachoshukuru Mungu, taifa la Tanzania, usijaribu kwenda na hila ofisi yoyote ukadhani wataisikia. Hili ni taifa la Mungu. Hata Magufuli asipokuwepo, hili ni taifa la nani? Hili ni la Mungu. Chochote cha kimungu Tanzania inakichochea. Polisi wetu ni watumishi wa Mungu. Haleluya. Ila anachokisema hautazimika. Moto utafanyeje? Utawaka Tanzania. Haleluya. Haya, naomba iruhusu.
Moto unawaka sasa, moto ni damu ya Yesu, moto unawaka sasa, tuimbe haleluya, moto unawaka, moto unawaka sasa, moto ni Ni uhakika sana, tumeona Mungu akiwaponya sana. Nasema Kisanga, Kisanga. Hapa karibuni tumeona watu wa Chunya. Chunya mmeponywa nyie. Mafinga, Mafinga jamani, bado Mungu anatazama Mafinga. Nyakanasi hao bila kusahau Sumbawanga, Marekani wanapona, Australia wanapona, Kenya majirani wanapona, Waarabuni wanapona, sie wanapona kwa injili ya haki na sehemu zingine mbalimbali, na hapa tulipo, na hapa tulipo kwenye viwanja hivi. Hatuimbi kama wimbo tu, tumeona uwezo Mungu umewaka kwenye miili yetu, tumeona moto ukiwaka juu ya akili zetu, fahamu zetu zimebadilika. Asante, haleluya. Hapa Tanzania kwa injili ya haki, moto utawaka Tanzania, Marekani, Australia, moto utawaka. Adui tutakutokea nje ya lango, tutakufuata huko huko juu. Moto ukiwaka wa kutosha Tanzania, tukitiwa jela, tukiteseka kwa muda, popote tulipo Tanzania patawaka, na bado unawaka. Jicho la Mungu liko hapa, Mungu anaitazama Tanzania kwa jicho lingine, bado moto unawaka.
Hapa Tanzania kwa injili ya haki, kwa manabii wapiga hela, kwa wahubiri wapiga hela, kwa maaskofu wanaonyang'anya majengo ya watu yaliyojengwa kwa gharama za wenyewe, hata tukitiwa jela watumie katiba ya nchi kwa hila na sheria za nchi kwa hila, hata kwa tarisi.
Mkoa kwa mkoa, wilaya kwa wilaya, mtaa kwa mtaa, na hata dunia nzima.
Hii ndio namna ambayo Nehemia alisema mkono mmoja utashika silaha na mkono mwingine utabeba tofali ili kuendelea kuujenga mji wa Bwana. Kizazi kinachofanya njia mahali pasipokuwa na njia.
Haleluya! Haleluya! Hii ni mbiu tu kuambia ulimwengu, huu ni moto wa petroli, hauwezi ukazuiwa na chochote. Ni moto wa gesi, ni moto ambao hautazuiwa na chochote. Ni moto wa kusakama kila dhambi ilipojificha, kila hila ilipojificha, kila uonevu ulipojificha. Ni moto utakaosakama na kuhakikisha hakuna kidonda kitabaki kwa mtu atakayefungua moyo kwa ajili ya Mungu. Haleluya! Vyote vimeshindwa kukusaidia, lakini nakuhakikishia Mungu atakusaidia. Amen. Okay, tutaimba tena, tutaimba tena, tutaimba tena kwa sababu nyimbo zipo nyingi, kasoro muda, lakini najaribu kuangalia, nataka kifanyike kitu kwenye maisha yako. Nataka kifanyike kitu kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na Niwaonye kidogo wakuu wa dini. Ni kweli mlimuua Yesu. Ni kweli mlimuua Yesu kwa sababu ya maneno yenu hayo hayo. Hayo hayo, mnakwenda polisi, mnakwenda wanaleta taharuki. We, kweli hapa tangu tuanze mkutano nani ametaharuki? Nani kataharuki? Mimi ninachojua mwenyewe mungetaharuki mungerudi siku zote hizi. Kilichotaharuki ni mifuko yao na sadaka zao za wizi, pesa zao za wizi. Mimi nataka niwaambie, hiki ni kizazi kisho. Utaweza ukaenda kushtaki polisi ukabaki kule kule milele, ukabaki kule kule. Moto waliochochea maaskari wa Nebukadneza ndio moto uliowaunguza wenyewe. Haleluya, haleluya. Msalaba aliochonga Hamani ndio msalaba ulimgongomelezea mwenyewe. Walioacha simba wasile chakula kwa sababu ya kumteketeza Danieli waliliwa wenyewe na watoto wao. Mimi nataka niwaonye, afichaye dhambi zake hatafanikiwa. Ifike mahala tujue, ili tufanikiwe ni kufanyia kazi makosa yetu. Mhubiri kabisa wa kweli ni yule atakayeongea makosa yako. Haleluya. Najua miinjili mliozoea ni ya kuibia ibia watu tu. Yaani nyie kuibia watu ndio mnachoita ni injili. Sasa kama alikosea mhubiri aliyenialika hapa ndo alikosea. Kijana mmoja alisema mumelikoroga mulinywe. Kama alikosea kunialika ndo alishakosea, mmeshalikoroga inabidi mulinywe. Na kwa bahati mbaya hamlazimishwi kuja hapa. Wanakuja watu ambao wanajua kinachonenwa hapa ni kweli, tena ni uzima, tena ni dawa. Wanakuja watu ambao wameona hiki kinachonenwa hapa kinawajenga, kinawatoa utumwani, kinawatoa kwenye mateso. Haleluya, haleluya. Taharuki gani iliyotokea hapa? Kosa la mahubiri haya ni lipi? Kwamba toa baada ya kubarikiwa. Haleluya, haleluya, haleluya. Ngoja niwaambie, serikali ya Tanzania msiichezee. Yaani msizani mtakwenda kule kupeleka maneno yenu ya ajabu ajabu watawasikiliza kirahisi. Ni serikali sensitive, ni makini. Walipeleka malalamiko haya kuanzia siku ya kwanza, yakaenda walikotaka yaende, alikwenda huko. Serikali ikafanya uchunguzi wake. Jana tulikuwa na mpelelezi hapa, akarekodi mahubiri tuliokuwa tunahubiri hapa. Alipotoka hapa alikuja kunisalimia akasema, mchungaji, mmeshtakiwa, lakini naenda kupeleka taarifa hii kwa mahubiri haya haliwapati lolote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Ngoja nikwambie, mimi ni mtu ambaye siku nitakazoishi mtanikumbuka, kama Magufuli alivyosema mtamkumbuka. Mimi mtanikumbuka. Mimi sitaficha neno. Mimi siogopi umoja wa kinachoitwa makanisa. Mimi siogopi umoja wa kinachoitwa maaskofu. Mimi siogopi gereza. Mimi naogopa kuona watu